Lakini pia katika utendaji wetu tulipokea malalamiko 58 ya watumiaji wa bidhaa yanayohusu mikataba iliyoandaliwa na upande mmoja. Hii tunaita kwa Kiingereza Standard Form Consumer Contract. Katika baadhi ya taasisi, ukienda kwenye mabenki, ukienda kwenye microfinance institutions, unaweza ukaenda katika baadhi ya makampuni ya bima, unakwenda pale unaomba mkopo au unataka kitu, unakwambia sawa, kuna fomu yetu hii hapa, unatakiwa ujaze ndio kukopesha. Na wewe kwa kuwa unataka unajaza tu, hata usomi kilichomo. Sasa sisi tunaangalia baadhi ya fomu zinasema yule mtoa huduma anayo haki ya kubadilisha kiwango cha riba kwa wakati wowote bila kukushirikisha. Wewe unakopa, unajua riba 2%, baadaye unaambiwa ilipanda sasa ni 3%. Sasa yale yote sisi tunaangalia, tunaidhinisha. Wakati mwingine yanakuwa na maandishi madogo mno ambaye hata kusoma ukaelewa kilichoandikwa huwezi, na wewe una haraka una sign. Kuna mengine yanakuwa yote kwa lugha ya Kiingereza kiasi kwamba Watanzania wengi lugha mama yetu ni Kiswahili, hatuelewi. Kwa hiyo tunaingilia na tukiona dosari tunawaambia wahusika warekebishe vipengele husika ili watu waweze kufanikiwa. Sasa kulikuwa na malalamiko 58 tuliyoyapata katika mwaka wa fedha uliopita yakihusu usalama wa bidhaa, mengine yalikuwa anasema upotoshaji katika bidhaa, huduma za bidhaa, kulikuwa na masuala ya huduma za kifedha na huduma za bima. Sasa katika malalamiko hayo 21 yaliyohusu masharti ya mikataba, kwamba mikataba hii inaweka sugu. Kuna mmoja alituletea, kuna mkataba, kuna kampuni ilikuwa inakopesha magari. Sasa wanachokifanya ni kwamba unakopa, wanakuambia pale utalipa kwa installment mlizokubaliana, mnalipa kidogo kidogo. Lakini ukidefault mara ya kwanza na ukadefault mara ya pili, yani kudefault ni ukashindwa kulipa kwa mujibu wa makubaliano. Ukifanya hivyo kwa mara ya pili, wanakunyang'anya lile gari na hela yote uliolipa ndio imeondoka. Sasa masharti ya namna hii si mazuri kibiashara, lazima yafanyiwe kwa utaratibu. Kwa hiyo tunaangalia, lakini kuna baadhi yaliyohusu upotoshaji wa bidhaa yalipatiwa ufumbuzi kwamba kile kilichoandikwa na baada ya kununua bidhaa yenyewe nimekuta ni vitu viwili tofauti, na kulikuwa na malalamiko ya fedha, usalama wa bidhaa na huduma za bima ambazo nyingine tuliwaambia wahusika wenyewe. Kuna tuliopeleka TBS waangalie viwango, kuna mengine ya fedha tuliwasiliana na Benki Kuu, kuna mengine ni ya polisi, lakini kuna mengine yanahusika na TIRA, nao tuliwaambia wahusika wayaangalie kwa misingi hiyo. Na mengine 19 tunaendelea nayo kuyashughulikia katika viwango tofauti. Lakini pia kwa mujibu wa sheria, mikataba yote inayotakiwa kutolewa kwa ajili ya huduma inatakiwa isajiliwe Tume ya Ushindani. Sheria ndivyo inavyotaka, na katika mwaka mmoja tumesajili mikataba 77. Mikataba sisi tunaisema tunaiangalia ni hii standard form consumer contract. Kuna huduma nyingine ili upate lazima usaini mkataba fulani. Sasa ile mikataba tunaiangalia kama vipengele vyake havikiuki ushindani na havimuumizi mlaji. Ndio vitu tunavyovifanya.